Weka mikono juu. Geuka.
Mommy, wewe ni ngao yangu. Yeah.
Tanga? Okay, sawa. Ila umehakikisha ni yeye kabisa? Sawa. Msumeno, hakikisha hufanyi kosa lolote, yaani usije ukampoteza kwa namna yoyote ile. Macho yako yawe kwenye nyendo zake, muangalie kokote anakoenda. Sawa. Angalizo, usifanye chochote kile bila kauli yangu, ila hakikisha hajui chochote. Sawa. Angalizo, usifanye kitu chochote kile bila ruhusa yangu. Kila hatua ya. Ninakuja.
Keno, Keno, Keno!
Jamani, kwema?
Keno, naomba nisaidie Keno, mamangu anaumwa. Keno, naomba nisaidie na kuomba.
Ebu calm down kidogo. Tulia. Punguza pressure. Nielezee vizuri. Shida nini?
Keno, naomba nisaidie, mamangu kazidiwa. Naomba nisaidie 30,000 tu.
Pole sana. Mi naweza kukusaidia. Lakini kama nilivyokuambia, ninachohitaji kutoka kwako ni penzi tu. Yaani ukinipa kidogo, basi naweza nikakupa pesa, naweza kaenda kusaidia mama yako bila shaka.
Keno, ina maana uwezo ukanisaidia mpaka nikupe mapenzi? Basi usifanye kwa ajili yangu, fanya kwa ajili tu ya mama yangu.
Yeah. Alafu kingine, naweza kumhudumia mama yako kama mama yangu. Ushaelewa? Na sio 30,000 tu. Ninaweza kumpa zaidi ya 30,000. Mimi ni kijana ambaye anajituma hapa mtaani. Wewe mwenyewe unaona. Sasa ni kitu gani ambacho kinakusibu unakataa kunipa kajinyama kidogo tu nikazidi kujidambua dambua? Shida nini? Alafu usichokijua, mimi naitwa Keno, familia ya kina Sherikani. Napenda sana mahaba. Kwa hiyo mimi niko tayari nisiwe hata na pesa, lakini niwe na mahaba. Ushanielewa? Kwa hiyo mimi kupa 30,000, laki, 200,000, fresh. Ninachohitaji ni utamu. Sasa twende ndani ukanipe penzi, nikupatie pesa, ukamtibie mama yetu.
Kama huwezi ukanisaidia mpaka nikupe mapenzi, basi.
Wini. Kwa hiyo uko tayari mama yako afe kwa sababu tu kutaka kunipa mimi penzi?
Sawa, nimekubali.
Wow. Calm down. Calm down, please.
Chungulia ndani kwangu. Ulinzi uko wapi? Yaani huyu mshenzi amelala. Kwa siku zote afanyigi kazi yake kwa uadilifu. Weka mikono juu. Geuka. Nani kakutuma?
Mi
Huna majibu eh?
Hapana.
Sasa ngoja nimwage ubongo wako.
Mi hamna alinituma, ni mapenzi tu, nimemfuata mpenzi wangu Tuli. Kuishi bila Tuli siwezi. Ndio maana nimekuja kumfuatilia, nimegundua kama anaishi hapa. Sina mwingine aliyenituma.
Ah, mapenzi eh? Leo nakupa onyo la maneno. Siku nyingine nikikuona hapa na mwaga ubongo wako. Haya, potea. Potea!
Sasa wewe kinachokuuliza ni kitu gani? Kwani nimekuonea? Ila sikufichi, wewe ni mwanamke mtamu sana ambaye umenipa raha, nimeenjoy. Kiufupi sikutegemea kama utakuwa na mambo kama yale. Nahitaji tu nikwambie kitu kimoja. Sasa hivi mimi nitakuwa kama bosi wako. Muda wowote utaposimama tu ana hali mbaya, basi unaweza ukakimbia kwangu. Na kingine kipenzi,
Hitaji lako unalolitaka si umelitimiza. Naomba basi pesa yangu niondoke.
Oh, usijali kuhusu hela. Alafu kwa bahati mbaya, bahati nzuri, mimi sio mbabaifu. Kwa sababu umenipa penzi, nimeridhika. Mimi ni mtu wa mahaba. Kwa hiyo pesa yako ipo. Nahitaji tu nikwambie kitu kimoja. Sasa hivi mimi nitakuwa kama bosi wako. Muda wowote utaposimama tu ana hali mbaya, basi unaweza ukakimbia kwangu, ukazungumza na mimi, ukanipa penzi, kisha nikakupa hela. Sijui umenielewa? Tena nitakuongezea kwenye 30,000, nitakuongezea na 2,000 ya nauli. Unaweza ukachukua hata pikipiki ukamwahi mama, kwa sababu mama yetu anaumwa, lazima ukamtibie. Na ukiona ukifika pale hela haitoshi, njoo nipe penzi kidogo, nakuongezea tena hela, unaenda.
Alafu game letu liko pale pale. Sijalimaliza. Ukishaenda kumtibia mama, hakikisha jioni tena unarudi. Jioni ukirudi ni hivi, nitakuongezea shilingi 5,000 kwenye 30,000 tena. Maana natakiwa kila ukija nikupe 30,000, lakini nitaongeza na 5,000. Hapo vipi kipenzi? Mahabuba. Eh? Nyonga mkali wa hili. Ai.
Hiyo pesa unanipa unipe?
Pesa yako nakupa. Usijali. Mbona pesa ipo? Pesa ipo.
Wewe,
Hey, madam. Rungu langu liko wapi? Kuna mwizi?
wewe, ina maana hapa umekuja kulinda ama kulala?
I'm sorry madam, nimepitiwa tu.
Sasa kama umepitiwa, ina maana gani mimi kuweka mlinzi? Kama mlinzi mwenyewe unalala, ina maana mimi ananilinda nani?
I'm sorry madam, sikulala usingizi tu nilipitiwa. Unajua kulinda tena.
Sasa leo ndio iwe mara yako ya kwanza na ya mwisho kulala hapa. Ikitokea siku nyingine nikagundua kuwa unalala, nitaupasua ubongo wako.
Sawa madam.
Mama, umetoka tena nje?
Ndiyo mwanangu, ndani najisikia baridi sana, nimetoka nje ili mradi nipate mwanga kidogo.
Hata hivyo mama, nimefanikiwa kupata dawa. Hali yako itakuwa sawa.
Mwanangu, hiyo ya hela ya dawa umepata wapi kwa haraka haraka hivyo?
Nani, kuna rafiki yangu nilikuwa nafanya naye kazi mjini, ndo nilimwambia matatizo ninayopitia, akanipa hela.
Mwanangu, usije ukajihatarisha maisha yako kwa ajili yangu mimi.
Mama, ondoa shaka kuhusu mimi. Twende ndani ukameze dawa.
Jimmy, Jimmy, we Jimmy. Hebu njoo kwanza mara moja.
Wewe vipi tena? Mbona usiku huu?
Bora hata saizi kwa sababu Big Mami ndio ametoka. Na hata hivyo nimempa tu yule mlinzi hela sigara. Hivi Jimmy, wewe uko sawa kweli? Yaani unatoka huku mpaka kule kwa Big Mami. Unajiamini nini? Kingekukuta tatizo.
Tatizo nilikupigia sana simu. Nikaona kila nikipiga nakata, kila nikipiga inaita, mwisho siku inakata. Kwa hiyo nikaona kama uko kwenye hatari. Ndio maana nikasema liwalo na liwe. Kitakachotokea ndio kitokee. Acha nije huko huko. Tatizo mapenzi yananipeleka. Halafu pia nasumbuliwa sana na Tanu.
Jimmy, hebu acha utoto. Hizo haraka zenu zinaweza katupunza. Tukakosa kabisa imisha. Na hayo mapenzi yako yaweke pembeni kabisa na kazi.
Sawa, nimekuelewa. Huu ni usiku. Twende nikupeleke, maana anaweza akarudi ikawa changamoto nyingine tena. Au nikupeleke?
Hapana. Wacha tu niende mwenyewe.
Basi sawa, kuwa makini.
Wa kwanza.